Mama, hata kama twasema kama alikuwa ananipatia zawadi, usiache kunipatia zawadi. Simaanishi kama alikuwa ananipatia zawadi kila siku. Bila shaka alikuwa ananipatia zawadi pengine kama ni mwezi baada ya mwezi ama baada ya miezi miwili. Waona vile tunavyochumbiana. Sasa si kwamba ati nitakushika matai nikwambie zawadi yangu iko wapi leo. Lakini mama, ninakaa mwezi wa kwanza hamna zawadi, mwezi wa pili sijakumbukwa, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, kwani mama hizi pesa zako zilikuwa zilikwisha tangu miaka iliyopita ama ni vipi? Manake kama kweli wampenda mtu, pia akili yako itakuwa ya kugonga yasema kwamba kuna kitu kwa namfanyia japo nimepunguza sasa, lakini sitaki kiishe, manake bado yule nampenda. Mimi mwenyewe kama mwanamke nitakuwa nang'ang'ana mimi pia kujaribu kuhakikisha kwamba yale ambayo nilikuwa nayafanya tukichumbiana hayapungui, na kama yatapungua hayatakwisha. Maanake kama pale kuna kupungua na kuna kwisha. Watoto wakija ni sawa, kuna ile majukumu mengine yataongezeka. Maanake kama ilikuwa ni pesa twapata, haina majukumu mengi. Kwa sasa watoto wameingia, maybe mwataka kufanya miradi tofauti tofauti katika kuwekeza maishani, utaona kuna upungufu fulani wa yale mambo ambayo alikuwa mafanyana, ambayo alikuwa anasema kweli huyu najua yanipenda, kama ni kutaka kuwa na wewe kila wakati, kama ni pengine kusema twende out, kama pengine ni kusema wacha tufanye hivi na hivi. Lakini kwa sababu majukumu yameingia, twajua kwamba sawa yatapungua. Si tarajii kwamba vile alikuwa anafanya kila siku atanifanyia hivyo, lakini si kwamba iache mama, si kwamba iache. Sasa kama mimi si mimi unayenishumshumu ukiniambia good night, utakuwa mshumshum nani jamani? Kama si mimi ambaye utakuwa wasema I want to spend time with you, itakuwa wa spend time na nani? Yani kama wewe uko weekend imfika Jumamosi, japo tuna watoto, lakini unajua naweza watayarisha nikawaweka sawa.
Yatokore.
Kama tutasema tutawaacha nyumbani na yaya, mimi na wewe tuweza sema tutoke tuende tukapate wakati muda wetu kando, kisha nitajua bado huyu anatamana mimi, huyu bado ana hamu na mimi, huyu bado yataka vile alikuwa kiniambia yataka kuspend time na mimi mpaka leo hii bado. Lakini kama hata kama ni watu waache kusingizia majukumu ya nyumba. Mimi mama hapo ndo sitaki utapata ruhusa kabisa. Watu waache kusingizia majukumu.